Amka na tumaini, tembea na imani na tarajia ushindi, kwa sababu uko pamoja na Mungu, na Mungu aliye kwa upande wako ni Mungu mwema, mwaminifu, mzuri. Utaona wema wake, utashuhudia baraka zake, na ni Mungu anabariki bila upendeleo, na ni Mungu anabariki wakati wote. Pahali pote unaweza ngojea baraka na ujumbe wako. Leo tunasoma katika kitabu cha Zaburi ya 32 mstari wa 8, inasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, na nitakushauri, jicho langu litakutazama. Neno tunataka kuzungumzia leo, hauko peke yako, uko na Mungu. Hivi tulia. Una sababu ya kutulia kwa sababu yule aliye kwa upande wako ni Mungu wa majeshi, anayeleta ushindi, anayefanikisha, anayeweka njia. Anasema nitakufundisha. Kitu kile ungechagua kufanya ni kukubali kufundishwa na Mungu, kwa sababu ukifundishwa na Mungu utajua, ukifundishwa na Mungu utaendelea, ukifundishwa na Mungu utakuwa na akili, na ukifundishwa na Mungu utashinda. Anasema nitakuonyesha njia ile ambayo utakayoifuata. Una sababu ya kunyenyekea na kumwambia Mungu, nifundishe. Nifundishe jinsi gani nitaishi. Nifundishe jinsi gani nitakuwa mke au mume mzuri. Nifundishe jinsi gani nitaweza kufanya kazi yangu. Mungu ajuaye yote ataweza kukufundisha. Na hivi hauna sababu ya kuwa na shaka, una sababu ya kuwa na imani. Kusema niko na Mungu, na kwa sababu niko na Mungu nitapata. Niko na Mungu nitaendelea. Niko na Mungu kuna tumaini. Naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema.